Order. Wewe Omos. Mtu akiongea anaangalia vitu zenye zina affect nchi. Hizi vitu zenye zina affect nchi. Na si mgeni hapa. Ken akianza kuuza hapa nini za ukabila, mimi nitamkataza. But siasa yenye anapiga ni siasa. Wewe umeingia kwa flow. Kuna kitu utasema hapo, utataja kabila fulani. Na kuna clips sisi tuko nazo wewe Nuru.
Mr. Speaker, wacha nimalizie. Mr. Speaker, hata watu walifanye nini, nitasema ile kitu ambayo kwa roho yangu. Kwa sababu Mr. Speaker, juzi juzi hapa, hii ndio kwa maana, hiyo ndio kwa maana sakangi umbu talukanzu huyu. Huyu Pepe Kalle. Juzi juzi hapa akatoka hapa akatuambia tukienda maandamano na masufuria. Akasema kesho asubuhi mkiamuka mtanipata hapo town. Alikuwa anaenda kupatana na nani? Kuna mtoto wake alikuwa anaenda kupata huko. My friend, wacheni kutupima wazimu. Kama Mjaluo aliolewa na Mkikuyu alipigwa risasi, muandamane Mount Kenya, tuandamane Nyanza. Kila mtu maandamane kwa mlango yake. Kwani Nairobi ndio nini ya maandamano? Mimi nataka niwaambie, Eri Ruto ako na roho mzuri, kwa sababu sasa hivi unaenda maandamano na amewakatia mpaka amewaletea SHA. Ukienda maandamano register SHA kwanza, kwa sababu anytime anything can happen. My friend, nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi. Sisi yetu tumekuwa tukienda maandamano na SHA ikuwa. Nyinyi at least yenu iko na SHA. Kwa hivyo mimi nasikia uchungu sana, kwa sababu saa hii ukihesabu Wajaluo na Waluya wenye wamekufa kwa maandamano hii Kenya inafika hata 1000. Ala unapata Mluya mwingine pia anakuja hapa. My friend, mimi niliambiwa na mama yangu, njaa isiwahi fanya uuze nguo yako. Ati mtu anatumiwa 200 anastumu kabila yake. Kwa hii Kenya mimi nataka kuambia wa Kenya, hii siasa ya Kenya, politics about interest. Na serikali ya Ruto ina serve interest ya Mjaluo, kwa sababu hizi vitu za Ruto sasa ametufanyia, hakuna serikali imewahi tufanyia. Kama sahi Mjaluo anaweza andika budget, Mjaluo anaweza soma budget, Mjaluo anaweza beba pesa ya Kenya yote, Mjaluo anaweza sanya ushuru, Mjaluo anaweza sima stima Nyanza. Nini tena tunataka? Nini tunataka? Nini tunataka? My friend, mimi nawaambia,
Well, information. Order, order, malizia.
order, order, order.
Order, order, order. Ken malizia.
Mimi namalizia nikisema hivi. Mimi namalizia nikisema hivi. Kuna mtu ambaye anatembea hapa Kenya na koti kubwa kubwa yenye haimtoshi, akisema ati 2027 ati Ruto ni one term. Yeye anatabiri ya mwenzake na yeye hakutabiri yake half term. Mimi nataka niwaambie 2027 Ruto hahitaji kura ya mtu yoyote hapa Kenya. Ruto anahitaji kura ya watu watatu peke yake. Ruto anahitaji kura ya ndugu ya Ole Nyangapuo ambaye atamtangaza. Ruto anataka kura ya Wajaluo wenye watasimama nyuma yake na mawe akitangazwa. Alafu nataka kuambia Wakenya, raundi hii si lazima kura ya Ruto itangazwe Bomas. Hata Kibaki hakutangazwa Bomas. Raundi kura ya Ruto tunaenda kutangaza si Kondele, Migingo Island, katikati ya maji. Jaribu kuja utajua hujui. Wacheni mchezo hapa.